Asante sana.
Tupika vizuri,
Kwa jina unafahamika kama nani na
Mimi
weka
mwenyeji wa
naitwa Gerard Cletus Ruselo, Yanga kindakindaki.
mipango sawa, hatuna shida.
Yanga kindakindaki? Unatokea maeneo ya wapi?
Natokea Kimara Mwisho.
Kimara Mwisho. Kimara Mwisho mpaka Korogwe. Hatimaye kweli Yanga wamefadhilia.
Kweli tunaifagilia na tunaona matunda ya Yanga Afrika sasa hivi. Leo tumeamua kufanya sherehe kubwa ambayo tunasherehekea kunywa na kula baada ya kupata ubingwa wetu.
Kwa wale ambao hawajafahamu au hawajaweza kujua hii shughuli imeandaa kwa ajili gani au kwa dhumuni gani?
Ni kuipongeza timu yetu ya Yanga Afrika baada ya kuchukua vikombe vingi sana. Tuna yani hapa tuna burudani, ni kunywa na kula. Haya mengine ni matokeo tu, lakini ni kula na kunywa, kuipongeza timu yetu baada ya kuchukua ubingwa.
Wanaitwa Dr. Mapunda,
Kwa wale ambao hawajaweza kufahamu makombe ambayo Yanga ameweza kuyapata, unaweza kidogo kuwadokeza au kuweza kuwafahamisha makombe yana
Injinia Pogo, Yanga Afrika, Yanga Umoja wa Mataifa.
Yanga wana makombe matano, mimi mengine siyajui, lakini la kwanza la ubingwa, la pili tunaita
Hawajafahamu.
GSM, rais wa Yanga.
hii juu tumechukua ngao ya nini CRDB benki tumechukua, yaani tulichokiacha ni ile nini wanasema ngao ya hisani, ngao ya jamii, lakini makombe yote yako ndani kwenye kabati.
Pogo anafurahi.
Tukiangalia mwenendo ambao Yanga ameanza nao msimu uliopita ulikuwa ni mzuri, ambao unafurahisha na unaleta shamra shamra za aina yake. Tukiangalia kwamba kwa sasa ligi imeweza kusimama na tunakaribisha ligi mpya ambayo msimu wa 24 25.
Saidie simu basi, saidie simu.
Kwa kama nyinyi wananchi ama mashabiki kindakindaki wa Yanga Africans, mnaipokeaje msimu ujao?
Tunaopokea mfumo vizuri, na sisi kama wanayanga tunahamasishana kwenye matawi yote tuhakikishe kila mwanachama amelipa ada na awe mwanachama ambaye amekamilika.
Dada se, dada se,
Tutalipa 24,000 kama ada ya wanachama ili tuisaidie klabu yetu iendelee kusonga mbele zaidi.
Tumesikia kwamba mnahitaji kufungua tawi.
boka boka.
Wengi wataka kujua au kufahamu kwamba Kimara kuna matawi mangapi kabla mkuanzisha hili la Korogwe?
Kuna tawi kubwa linaitwa Brotherhood ambayo liko Kimarasuka, na lingine tawi kubwa liko nani kwa Magufuli hapo stendi ya Magufuli, na tawi lingine liko linaenda Mbezi.
Liko maeneo gani?
Lakini wanachama ambao wa Yanga wako wengi Kimara hii, wako wengi kuanzia Ubungo mpaka hapa. Tunategemea na sisi tufungue tawi letu, ingawa tumejisajili kule, lakini tutarudi kwa ajili ya kujenga tawi TTG.
Mnatarajia kufungua kwa lini ama mna prosesi gani ambazo mnataka kuja kufanikisha kufungua?
Ndio tuna sasa hivi tunasajili wanachama wote ambao wako eneo hili la Kimara kuanzia Ubungo mpaka Kimara ili tuweze kutimiza wale wanachama 100 na tawi letu lifunguliwe rasmi.
Kuna prosesi za uongozi za nyuma yenu au hiyo tawi lenu?
Tukishajikusanya tutafanya uchaguzi, tutafanya nini. Mimi mwenyewe ni mjumbe wa tawi la Sinza, sawa, mjumbe wa mkutano mkuu, lakini niko Kimara, lakini sipendi tena kwenda kule kwa kuwa Yanga ni kubwa na naamua nipambanie hapa ili tawi hapa lifunguliwe ili kumsaidia kiongozi wetu Injinia Hersi Said awe na matawi mengi katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwenye tawi lenu ambalo mnahitaji kufungua Afrika, mna malengo gani kuelekea msimu wa 25 ama msimu ujao?
Sisi kama tukilifungua tawi ni kuisapoti Yanga Afrika makao makuu. Tutahakikisha kila kinachoongelewa makao makuu, kama ni wanachama 100 lazima wapatikane, michango mikubwa yote tutachanga. Tutaisaidia klabu iweze kufanikiwa katika malengo yake.
Turudi katika furaha ama asili kwa kuelekea kwa wale ambao kuelekea makombe yenu kwa ajili ya mpaka sasa hivi ya furaha ya aina gani?
Hii furaha mama ieleweke. Watu wamechinja mbuzi 6, wapo na wanaendelea kula supu. Tutakuwa tuna bites na kila kichwa kilichokuja hapa ambacho ni mwanachama wa Yanga, tunahakikisha kila mtu atakunywa kreti nzima ya bia leo peke yake, chupa 24
Mtu mmoja.
mtu mmoja.
Leo mmejipanga.
Tumejipanga sana.
Kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki ama watu ambao wanafuatilia makombe ya Yanga?
Mimi ninachotaka kusema, Yanga wasiwe mashabiki, wawe wanachama, wachange michango, watoe ada, wafanye nini ili waisaidie Yanga. Yanga ule mpango wa mashabiki umekufa. Sasa hivi nataka wapatikane wanachama ili rais atambe anapopitia matawi yake.